Leo nimekuja hapa Rufiji Utete, kuna machache kidogo katika mamlaka yenu nitaka niyafahamu. Mkurugenzi, tusaidie, mamlaka yako na uwezo wa kuzalisha maji lita ngapi?
Kwa sasa ina uwezo wa kuzalisha lita 850,000 hadi lita milioni 1 kwa siku.
Je, mahitaji ya maji kwa maana watu wanaohitaji huduma ni wangapi? Hebu niambie kwenye data zako hapo, watu walioomba kuunganishiwa maji wapo wangapi?
Watu ambao wameomba kuunganishiwa maji kwa sasa hivi wako 6.
Wako 6.
Ndio.
Una uhakika? Naomba takwimu za maombi, naomba haraka. Si ndio fomu hizi za maombi? Haya, nisaidie. 50, 58. Yeah. Haya, mkurugenzi,
Naam.
umeniambia watu walioomba kuunganishiwa maji 6. Hili faili lako sio lako.
Kabla ya mheshimiwa
Nasema swali dogo, faili lako sio lako.
ni la kwangu.
Watu kama wanaomba kuunganishiwa maji, wewe uwaunganishii maji, unafikiri kuna nini? Unapata tu malalamiko ambayo hayana ulazima. Unakuwaje wewe mtendaji katika eneo lako hujui taarifa? Sasa utaiendeshaje mamlaka yako? Wapo watu wa kuwadanganya, mimi huwezi kunidanganya. Mkurugenzi, tusaidie, unakusanya kwa mwezi kiasi gani makusanyo yako? Wewe mamlaka una watumishi wangapi?
Na Mheshimiwa Waziri, ambao wameajiriwa na mamlaka kama mamlaka, hakuna mtumishi aliyeajiriwa na mamlaka.
Sasa mamlaka tena isipokuwa na watumishi, ipo mamlaka hapo? Mamlaka ina wateja wangapi? Hapo wananchi wapo wangapi?
Elfu ambao wanapata huduma 14,000 na kaya.
Kuna kaya ngapi? Unaona sasa, huwezi kujua una wateja wangapi kama kaya unazozihudumia usijui. Ukishajua kaya zako ndio unajua sasa mahitaji, sisi tumefikia kiwango hiki, bado hiki. Huyu mtendaji wenu kwa maana ya mkurugenzi ambaye anaifanya kazi hapa Utete, kwa kazi aliyoifanya sasa, kutokana na mabadiliko ambayo tunayafanya, nitamtafutia nafasi nyingine ya kuweza kwenda kufanya. Kwa sasa wewe mhandisi wa maji ambaye ni mpya, ambaye tumekuja hapa katika wilaya ya Rufiji, utakaimu. Sawa? Utakaimu nafasi kwa kipindi chote kama nilivyokueleza. La kwanza, lazima ufanye kikao cha wadau wa maendeleo hapa Rufiji, wakupe changamoto zao na uje na mikakati, nini kinachohitaji sasa kuwezeshwa, utaweza kuwezeshwa. Sehemu ambapo kuna mabomba chakavu mtoe, na sehemu ambapo hakukufikiwa na maji, kwa mfano Ngarambe na eneo la Tigo, kuhakikisha kwamba watu wanapatiwa huduma ya maji. Mwisho wa siku pia muweze kukagua wateja wenu. Kwa hiyo hapa tutaanza upya, lakini nyinyi ambao mliokuwepo mfanye kazi na mjue kabisa tunawafuatilia. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.